Jukwaa la siasa, ambapo nitakuwa na mwanasiasa anayechipukia kwa kasi sana nchini Tanzania, naye si mwingine anatoka chama cha kwenda kuweza kuzungumza naye pale tulipoishia jana. Leo tutapata kuweza kuendelea naye. Bwana Aidan, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Naona umekuwa kijana maarufu sana, kijana machachari ambao unajua siasa ni nini.
Nashukuru sana kwa kuendelea kunipa ushirikiano.
Yeah.
Na pia nashukuru stesheni ya Matukio Daima imenisaidia kunitangaza. Kwa hiyo nakushukuru sana. Asante sana.
Asante sana. Hii ni yetu sote kwamba kila mmoja anao wajibu wa kuweza kufika hapa na kutumia chombo hichi.
Asante sana. Nashukuru sana. Asante sana.
Bwana Aidan Tugile, kwamba jana tulikuwa tumeishia ahadi.
Ndio.
Tuliishia ahadi zako, nini ambacho ahadi ambazo mbunge alikuwa ameahidi, kwamba tulikuwa tumeishia ahadi ambazo mbunge alikuwa ameahidi na ambazo hakuzitekeleza, na ulikuwa umeishia upande wa
Ndio. Ndio. Chuo cha ndio.
kujenga chuo cha utalii. Karibu tuweze kuendelea pale ulipoishia jana, leo panaendelea pale.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa tena kuzungumza hapa, lakini washukuruni nyinyi kwa kunipa fursa hii adimu ya kuweza kuzungumza na Matukio Daima Live, Matukio Daima TV.
Ndio.
Jana tuliishia kwenye sehemu ya kwamba tulikuwa tuna mpango, mbunge aliyepita alikuwa ameahidi kwamba angeweza kujenga chuo cha utalii mkoa wa Iringa. Na jana tukajaribu kuangalia impact ya kile chuo kwamba kingeweza kutuzalishia wataalamu wazuri. Na kumbuka kila sekta unapokuwa na wataalamu unakwenda kuzalisha tija, kwa sababu mtaalamu mara nyingi anafanya vitu kitaalamu. Kwa hiyo tukasema pia unapokuwa na chuo cha utalii, tafsiri yake ni kwamba sekta ya utalii itakuwa katika hali ya ubora katika eneo letu. Kwa sababu kwanza, maana yake kwanza tutakuwa tumeongeza ajira katika mkoa wetu na eneo letu la Iringa mjini, kwa sababu chuo ni lazima kitakuwa na walimu, chuo kitakuwa na wapishi kwa ajili ya kupikia wanafunzi, chuo kitakuwa na walinzi, chuo kitakuwa na kila aina ya mahitaji yanayotakiwa yafanyike kwenye lile eneo la chuo. Kwa hiyo tukaona kwamba ahadi ile ilikuwa ni ahadi ambayo ilikuwa ina impact na ilikuwa ina sense. Kwa hiyo tukasema kwa sababu tuna uhakika wa kushinda kama chama kulingana na mtandao wa chama ulivyo na tulivyojipanga, kwamba sasa mbunge aliyepita alishindwa kulitekeleza hili, pengine kutingwa au na mambo mengine au kusahau au kupuuza, hatuwezi kujua.
Yeah.
Lakini kwa upande wangu nikasema sasa hili wazo lazima nilitumie, kwa sababu mimi naamini kwamba unapofika tu Iringa, ukifika tu Iringa, hili ni eneo la kihistoria.
Yeah.
Hili ni eneo unapolizungumza ulizungumzi kirahisi kama unavyozungumza na mtu mwingine. Hili eneo unapozungumza Iringa tayari unakuta umegusa maeneo mengi, kwa sababu hili eneo lilitumika kama ni uwanja wa mapambano vita ya babu zetu wakati wanampinga Mjerumani. Kwa hiyo hili eneo lina mambo mengi ya kihistoria, hasa inahusu mambo ya Mkwawa, maana ile eneo amelitumia sana.
Yeah.
Kwa tukasema hili eneo ni lazima kifanyike kitu ambacho kinaweza kaleta tija zaidi. Ndio maana tukasema lazima mimi nitahakikisha nafanya kila linalowezekana ili tuweze kujenga chuo cha utalii katika eneo letu la Iringa mjini. Lakini pia tukasema kuna vivutio hapa Iringa mjini tu, hapa kuna vivutio karibu 13.
Yeah.
Na vivutio hivi ukiviangalia bado navyo vinaweza vikasaidia kuongeza pato la ndani, kwamba tukiongeza watalii ambao wanaenda mbugani ni 21,250 kwa takwimu zilizopo. Kwa maana yake tukitangaza na vivutio ambavyo vipo kama Gangilonga. Gangilonga kile ni kivutio kwa sababu inasemekana kabla miaka 1857 kurudi nyuma, jiwe lile lilikuwa linazungumza, ndio maana likaitwa Gangilonga.
Jiwe linaloongea kwa tafsiri ya Kiee kwamba anasema liganga lilonga, jiwe linaloongea ndio.
Jiwe linaloongea linaitwa Gangilonga. Liganga lilonga. Liganga lilonga. Kwa hiyo lile nalo tukilitangaza kwa sehemu linaweza likaongeza utalii. Kuna Igingilanyi mbele hapo kidogo, nacho ni kivutio. Tuna boma hili hapa, jengo lililojengwa na Wajerumani, nacho ni kivutio. Tuna graves za Waingereza hapo chini maeneo ya Gangilonga.
Tanzania. Yeah.
Pia tuna graves hizi katikati hapo posta, nacho ni kivutio. Kwa ukijumlisha vivutio vyote 13, lakini ukaongeza kivutio kingine nani Stone Age Isimila, kwa sababu wageni wale lazima wapite hapa, kwamba tukipata sasa wataalamu tukatangaza haya maeneo, tunaweza tukaleta tija na kuongeza idadi ya watalii katika eneo letu.
Ya, kwa hicho hivyo ambavyo mmesema kwamba unafikiri kwamba mbunge aliyekuwepo madarakani haya yote alikuwa hayaoni, na kama ameyaona aliyafanyia kazi kwa kiasi gani, nyie kama wanachama mlipata kuweza kumkumbusha?
Kwanza chama kina taratibu zake, na kwa sababu hizi ni ahadi za ambazo aliziahidi kwenye public, kwa maana kwamba kwenye eneo ambalo halijalishi chama, maana yale ni maendeleo ya wananchi kwa ujumla, hatuzungumzii ujenzi wa chama. Kiukweli na kiufupi kwamba tunaamini unapokuwa mbunge unakuwa una wasaidizi wako ambao wanatakiwa wafuatilie haya masuala, kwamba una katibu, una au watu wa pembeni ambao wanakusaidia, ambao wanatakiwa kusaidia.
Yeah. Yeah. Madiwani.
Sasa nahisi kuna shida hapa kwamba pengine hajaweza kuwatumia wataalamu walionao.
Sheni haijaweza kunyoka.
Wataalamu walionao. Kwa sababu shida, ndugu mtangazaji, shida iliyopo Tanzania na si hapa tu, wanasiasa walio wengi kwa sasa wamekuwa hawawatumii wataalamu. Yaani yeye anafikiri akishakuwa yeye mtu, kwa mfano unaona akishakuwa mbunge anakuwa ndo mbunge na mbunge ndo yeye na kila kitu ndo yeye. Hawezi kutumia wataalamu kujiuliza hata kuhoji chochote, kwa sababu anaona kama yeye ataonekana kama hajui. Kumbe ni si kweli. Kwa sasa ndio maana tukasema tunafanya nini? Sasa turudi sasa ubunge huu sasa tuanze kutumia wataalamu. Na kuna mahali moja nimezungumza kwamba endapo mimi napata fursa ya kuwa mbunge, mimi nakwenda kutengeneza ofisi yangu yenye wataalamu, kwa sababu wenzetu wazungu wanasema statecraft.
Yeah.
Unapokuwa na wataalamu, tafsiri yake ni kwamba wewe unakuwa huna mzigo mzito, au ndio wanakukumbusha wanapanga hichi. Kwa hiyo tukasema ofisi yangu mimi itakuwa na mtaalamu wa mambo ya maliasili na utalii, itakuwa na mwanasheria, itakuwa na mtaalamu wa kilimo, kwa sababu hii sekta ya utalii itaenda sambamba na kilimo, kwa sababu wale wageni wakija hapa wakute Iringa tumezalisha kwa tija, tuna mboga, tuna matunda, tuna nini, na hatimaye hizi sekta mbili nitaziweka kwa pamoja.
Lakini hilo la mwanasheria kwamba unakumbuka mlipata kuweza kuahidi kupitia majukwaa ya siasa mkiwa wewe pamoja na nani nyie, yani kwamba watu wake wa karibu na mbunge mwenyewe, mlitekeleza kwa kiasi gani?
Mwaka 2010 mpaka 2013 14 tulikuwa na mwanasheria. Kutoka hapo mpaka sasa ofisi inakuwa haina mwanasheria. Kwa haya mambo tumekuwa tukiangalia, na kama unavyofahamu, ukijadili, ukizungumza, ukaonekana unamfesi huyu bwana, hata kutoa ushauri tu unaonekana ni mbaya ndani ya chama. Kwa hiyo inabidi sasa tukae kimya. Ndio maana sasa tunasema mpaka lini? Sasa ni bora basi uchukue hatua wewe mwenyewe kama unaweza. Nichukue jahazi mimi mwenyewe kwamba mawazo yale mazuri yaliyokuwa ameya introduce sasa tuyaendeleze, tusiache yafe.
Kwa nini msimpe muda kwamba akaenda kuendeleza mwenyewe?
Mpaka sasa mimi naamini yule anagombea urais mpaka sasa hivi ninavyozungumza. Kwa hiyo kuna probability pengine anaweza kashinda urais. Sasa tukiacha ili eneo linaweza lisipate mtu ambaye mimi naamini kama ni sahihi. Kwa sababu yeye anagombea urais na kwa sababu ameshindwa kutekeleza katika muda mrefu wa miaka karibu 10, nafikiri kwa sasa hawezi kutekeleza tena. Miaka 10 ni mingi, hata ukimpa mtu huyu miaka 5 mingapi hawezi kutekeleza. Kwa sababu gani? Unajua unapokuwa unaingia kwenye madaraka kama ya siasa, kama ubunge, kwa maana kwanza unaingia na kiu na shauku ya kufanya jambo. Na ndio maana tunaangalia miaka 5 iliyopita, ile ya kwanza alifanya vizuri sana. Alifanya vizuri sana, alikuwa ni mtu wa mfano, alifanya vizuri. Unaangalia miaka 5 hii unakuta performance imeshuka, yuko vibaya. Kwa maana hiyo sasa anapoenda kustaafu sasa miaka 5 zaidi ataharibu zaidi. Kwa hiyo sasa ni lazima tena tuweke kiu mpya, na ndio maana ile rasimu ya katiba Warioba kuna sehemu palikuwa pameshauri kwamba mtu akae bungeni miaka 10. Ile ilikuwa ina mantiki.
Yeah.
Mtu anakaa bungeni miaka 20, anakosa uwezo, anakuwa amechoka, anakuwa amezoea kile cheo. Baada ya kufanya kazi anakuwa na wazo sasa ya kwake kwamba mimi ndo mimi, hamna kunitoa.
Anafanya kazi kwa mazoea.
Yeye kwa yeye anakuwa ni mazoea.
Naam, mtazamaji wa Matukio Daima, kipindi ni Jukwaa la Siasa na nipo na Mwanasiasa machachari sana katika mkoa wa Iringa na nyanda za juu kusini kama si Tanzania, Bwana Aidan Saleh Pugiri, ambaye yeye ni mgombea ubunge kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye anaomba ridhaa ya chama kiweze kumpitisha awe mgombea.
Pugile.
Tunakwenda kuweza kupata mapumziko kwa maana ya kuweza kuwasikiliza wadhamini wetu. Baada ya hapo tutarejea.
Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu. Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa, ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV. Utapaki gari yako bure, huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools. Tuna vyumba vya mikutano, workshop, warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa. Au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 0738119555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivunie uzoefu wa kifahari.
Mtazamaji wa Matukio Daima, kipindi hewani ni Jukwaa la Siasa, na kama ambavyo nimepata kuweza kuambia kwamba tupo na mgeni wetu Bwana Aidan Saleh Pugiri kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Ndio.
Huyu ni mmoja kati ya wanasiasa machachari sana nchini Tanzania, akitokea mkoa wa Iringa, jimbo la Iringa mjini, ambaye naye ni mgombea ubunge kupitia chama cha Chadema. Na bwana Aidan, ni kwamba hicho alikuwa ametaja kipaumbele kimoja, ahadi moja tu ambayo mbunge Msigwa alikuwa ameahidi na ameshindwa kutekeleza, na umeweza kuelezea namna ambavyo utakwenda kuitekeleza.
Yeah, kimoja. Ndio.
Ahadi nyingine
Lakini la mwisho sikulimaliza kwamba pia tuna soko letu lile soko kuu. Pia nalo lile kwa mujibu wa takwimu za vivutio Iringa mjini nalo lipo. Kwa hiyo tuna vivutio vingi. Kwa hiyo tukasema ukiambatanisha na kilimo sasa. Kilimo naweza nikaelezea kwa kifupi tu kwamba ikumbuke kwamba miaka ya nyuma, miaka 1964 kupandisha juu, Iringa ndio ilikuwa inaongoza kwa kilimo cha mahindi Tanzania nzima, hasa eneo la Isimani, kwamba pale ndo ambapo paliweza kutupa heshima kwamba Iringa tunazalisha sana kilimo.
Kwa kilimo. Yeah.
Sasa kwa nini kilimo kimeshuka Iringa, au kwa nini hatuwezi kupanda? Kwamba sasa eneo hili sasa linahitaji utafiti wa kutosha, kwamba ni lazima turudi chini tufanye utafiti kwamba kwa nini miaka hiyo tunayoizungumza tuliweza kuongoza Tanzania nzima kwa kilimo, na kwa nini sasa hivi kama tunashuka. Kwa tunahitaji sasa wataalamu kwenye hiyo sekta waende wafanye utafiti ili waje na majibu kwamba ni kwa nini. Tusitegemee hao wanasiasa. Wanasiasa ni mara nyingi Tanzania sasa tunakokwenda, wanasiasa wanaamini katika kuzungumza. Rafiki akizungumza sana au akipiga kelele bungeni anahisi labda ndio yeye mwanasiasa au ndio yeye anayefanya vizuri. Na kwa bahati mbaya sasa hata wananchi wenyewe wameshalishwa hiyo sumu kwamba mwanasiasa anayezungumza eti sana bungeni, kupiga piga maneno bungeni, eti huyu ndio ambaye anafanya vizuri, jambo ambalo mimi sikubaliani nalo. Tunataka mwanasiasa ambaye anakwenda kufanya mambo kwa vitendo, si kuzungumza tu. Kushauri ni kitu kingine na kufanya ni kitu kingine. Na kwa bahati mbaya sema ukimgusa tu mheshimiwa aliyepita inakuwa ni shida, ndio shida ambapo inakuja kutokea. Na nataka tuue utamaduni, na ndio maana tumetaka Peter Msigwa, inakuwa ni shida kwa wapenzi wake na wafuasi wake.
Mheshimiwa aliyepita wapi? Mheshimiwa aliyepita wapi?
Na ndio maana tumeomba hata mdahalo hivi karibu upatikane mdahalo ili tuanze kuua hiyo dhana kwamba unapogombea lazima ujipange, kwamba lazima ujadiliwe kwa sababu wewe ndio kiongozi. Kwa maana ipi? Kwamba hata kwa takwimu tu za bunge zilizopo za bunge, Msigwa hajauliza swali la msingi. Kuna swali la msingi, kuna nyongeza, kuna mchango, hata moja mpaka saa hizi leo siku ya 3800.
Siku 3800 hajauliza swali lolote kwa miaka 10.
Na hii ni miaka 10 hajauliza swali la msingi, au aseme kama aliuliza swali la msingi. Msigwa kauliza maswali matatu ya nyongeza ambayo tunaelewa aliuliza kuhusu kuzungumzia uwanja wa ndege wa Nduli ambao nao unahitaji kwamba upanuliwe uwe mkubwa kwa sababu tunapokea wageni wengi. Msigwa amechangia mara nyingi zaidi kuzungumza, yani kuchangia mijadala hapo kafanya vizuri mara nyingi zaidi. Sasa tafsiri yake ni nini? Ukiwa na mbunge ambaye haulizi maswali ya msingi, tafsiri yake ni kwamba mbunge huyu ana uwezo mdogo katika kufanya tafiti, sababu maswali yale ya msingi yanahitaji utafiti wa kutosha.
Kwa hivi kuchangia na maana amedandia dandia.
Kuchangia ile ni kama kushadadia, na kama unakuwa unapata, yani unaleta ile siasa nyepesi.
Anadandia.
Mwaka 2010 kwa takwimu zilizokuwepo pale, Dr. Slaa alikuwa ameuliza maswali ya msingi 1000 kwamba huyu mtu anafanya tafiti, anafanya uchambuzi. Lakini unamaliza miaka 10 unatuswali tu, huna swali hata moja la msingi.
Lakini wapo pia na wabunge wa CCM ambao hawajauliza chochote kabisa.
Unahitaji. Mimi nazungumzia nafasi ambayo nakwenda kuchukua
Ya, kwenye chama chako.
kwenye chama changu, na nakuwa muwazi, yani nimejaribu niwe muwazi na jambo hili eleweke.
Okay.
Kwa hiyo tukazungumza kwamba tunahitaji kuanza kutumia wataalamu. Lakini mimi kipaumbele changu kingine cha muhimu na cha maana kabisa katika eneo langu la Iringa mjini, kuna swala la michezo. Tunapozungumza michezo ni faraja. Iringa mjini tuna vijana wengi. Utakumbuka miaka nyuma akina Magoroso, akina nani yale, akina huyu nataka kuwasahau, nitawazungumza baadaye kwa sababu ninao hapa. Tulikuwa naweza tukatengeneza timu ambayo ilikuwa ina nguvu sana. Na natolea mfano tu kwamba unapozungumza Lipuli sio jambo dogo.
Yeah.
Kiongozi yoyote ambaye unakuwa katika mkoa huu, ukizungumza Lipuli lazima uiangalie kwa pande mbili. Kwa sababu gani?
Yeah.
Lipuli ni neno la ngome ya Mkwawa kama mtakumbuka.
Yeah.
Kwa hiyo kama inakuwa ile ni ngome ya Mkwawa, manake hii timu ni ya kihistoria, inatumia jina la kihistoria.
Yeah.
Kwa hiyo ni timu ambayo inatakiwa iwe imara kihistoria kama ilivyokuwa Mkwawa. Sasa mimi nikaenda mbali zaidi kwamba endapo nakuwa nimepata fursa hata ya siku mbili, hata ya mwezi mmoja, unaibadilisha.
Kuwa mbunge wa siku mbili.
Kwa sababu gani? Kumekuwa na dhana timu zetu hasa za mikoani, sizungumzi tu kwa mimi nilivyoangalia mtazamo wangu, si mtazamo wangu na upeo wangu pengine mdogo kwenye hiyo sekta, kwamba shida inayotokea ni nini mpaka labda timu zinakuwa hazifanyi vizuri, zinashuka inapanda, inashuka inapanda.
Yeah.
Kwa nini timu ya zamani ilikuwa inakuwa imara? Kwamba hatutumii vipaji vilivyopo katika eneo letu. Kwa hiyo ni lazima tuzungumze kwamba endapo unakuwa nimepata nafasi kuanza kuangalia mchakato wa kujenga chuo cha michezo katika eneo letu, au kuanza kushawishi kufufua michezo hata mashuleni. Lakini usajili unapofanyika tuhakikishe kwamba tunatoa kipaumbele kwa vijana wetu wa eneo hili la Iringa, la mkoa wa Iringa na Iringa kwa ujumla.
Eneo husika ndio.
Kwa nini? Unapokuwa umemsajili mchezaji wa eneo lako la Iringa, kwanza inavutia mashabiki kuja kumtazama, maana yule ana ndugu, ana wadogo zake, ana kina. Kwa hiyo kama kunakuwa na mechi, wanakuwa wanasema twende tukamwangalie kaka, twende tukaangalie mdogo wetu, twende tukaangalie nani. Na ndio maana zamani ulikuwa unaona mechi zinakuwa na mashabiki wengi. Sasa hivi mashabiki wanapungua kwa sababu gani? Haiwezekani mimi mtu wa Iringa nifike pale naenda kuangalia timu, simuoni hata mtu mmoja aliyeko pale. Lakini pia unakuta kuna wachezaji wanaotoa mbali. Yule mtu akija hapa zaidi ya kufuatilia hela hana kazi nyingine, hana uchungu na eneo. Sisi tunakuwa na timu yetu labda Ilipuli, tuna maana yetu kwamba yule atangaze pia na mkoa, lakini yule lazima atakuwa na uchungu. Anatanguliza kwanza mkoa mbele, lakini pia anaweka uzalendo wa mkoa wake mbele kuliko vitu vingine.
Yeah.
Sasa ndio maana siku hizi michezo imekuwa kuna migomo, kuna nini, kwa sababu ya hilo eneo ambalo mimi nilitazama namna
Watu sio wazalendo. Nao sasa utafanyaje kuhakikisha kwamba watu wanakuwa wazalendo?
Kurudisha uzalendo wa kupenda michezo katika eneo lao ni kama nilivyozungumza kwamba ni lazima tutoe kipaumbele kwa watu wetu wanaotoka na mkoa huu, kwamba wale vijana wapewe nafasi. Sasa yatapeweje nafasi? Kwamba unaweza kusema ukawapa kipaumbele, kumbe hawajafanya, hawajawa trained kwa muda mrefu. Ndio kusema inabidi sasa tuanze mkakati wa muda mrefu na muda mfupi, kwamba tuanze kutafuta chuo, tuanze kuangalia namna gani shule zetu za msingi, sekondari zinaingiza hiyo program ya mchezo ili tuweze kuhamasisha michezo. Hatimaye tupate vijana wetu wanaotokana na eneo letu. Huu si ubaguzi, hapana.
Kwani mbunge aliyekuwepo madarakani Msigwa hajaweza kufanya hayo?
Anavyoona nikiangalia mimi si hiyo eneo ndo hajagusa kabisa. Lakini sasa hii inatokana na vipaumbele vyake.
Si alikuwa na Msigwa Cup
Aliifanya mara moja tu mwaka mmoja, ambayo ilileta hamasa nzuri sana. Sasa baada ya hapo tena imekufa. Tafsiri yake ni kwamba unapofanya kitu mara moja, maana yake ile eneo unakuwa hujacheza vizuri.
na ulifuatilia ukajua sababu ya kufa Iringa nani Msigwa Cup ni nini?
Tunaweza tukasema ni uzembe, kwa sababu huwezi kuua kitu ambacho kinaleta impact. Ule ni uzembe, na hii ndio maana nasema hatumii wataalamu alionao, na pengine au hana hao wataalamu wa kumshauri kwamba bwana, ile Msigwa Cup ilileta impact, Msigwa Cup ilifanya kitu fulani, na kweli ilileta impact kama katika sekta ya michezo ilifanya vizuri.
Yeah. Mtazamaji ambaye unatutazama kupitia channel yetu ya Matukio Daima, lakini pia kurasa zetu za Matukio Daima ikiwemo Facebook na nyingine, kwamba hiki ni kipindi cha Jukwaa la Siasa ambacho kinarushwa kutoka studio kuu ya mkoani Iringa, studio ya Matukio Daima. Lakini kama bado haujaweza kupakua application yetu, bado unayo nafasi kuweza kupakua application ya Matukio Daima kupitia Play Store kwa kuandika Matukio Daima TV, ambapo utapata kuweza kujiunga na Matukio Daima. Lakini pia unayo nafasi kwa wewe ambao upo labda kwenye mitandao ya Facebook, Instagram na Twitter, unataka kuweza kuona vipindi vyetu kupitia YouTube, channel ya YouTube, basi unayo nafasi kuweza kuingia katika YouTube na ukaandika Matukio Daima, na itakuja Matukio Daima hizi tatu: Matukio Daima, Matukio Daima Iringa na Matukio Daima TV. Kati ya hiyo mojawapo tu ukaweza ukasubscribe pale pembeni kulia, basi utakuwa umejiunga na Matukio Daima. Lakini zitakuja alama za kengele tatu, juu moja, katikati na chini. Bonyeza ile ya juu ili uweze kupata matukio kila wakati kadri yanavyoingia, kwa sababu Matukio Daima kazi masaa 24, habari wakati wote. Hatutaki mtu aweze kupata habari kwa kujilambalamba, tunataka apate habari kwa kujitosheleza. Yeye aamue tu kwamba sasa nimetosheka na habari, nifanye kitu kingine. Lakini sisi habari wakati wote, na ndio maana Matukio Daima tunasema habari wakati wote na habari masaa 24, na ni masaa 24 yote ya kazi. Kwa hivi huna sababu ya kuweza kujilambalamba, na si tu kwamba Matukio Daima ipo kwa ajili ya mkoa wa Iringa tu ambako ndiko makao makuu. Matukio Daima ipo nchi nzima, Tanzania bara na Tanzania visiwani. Lakini pia sasa hivi tumeongeza mipaka, Matukio Daima hadi Marekani. Ipo siku tutakaa na Trump kuweza kuongea naye katika kipindi hiki, kwamba ndipo utakapojua kwamba Matukio Daima hatuigizi katika swala zima la kumlisha Tanzania habari.
Sawa sawa.
Nataka siku moja kwamba utakuta Bwana Aidan kwamba tumekaa na Trump, rais wa dunia, kwamba tumekaa naye hapa tunazungumza naye.
Itapendeza sana, itakuwa nzuri, itakuwa nzuri sana, inakuwa nzuri sana.
Eh? Haya ulikuwa unategemea kwanza angeweza kuwepo.
Hapana, kwa kweli nimeshangaa sana, nimeshangaa sana.
Ushawahi kuyaona sehemu yote haya ambayo eh?
Nimeshangaa studio ni nzuri, studio imekaa vizuri, mjadala unakuwa wa uhuru, kwa hiyo inafurahisha sana.
Ndio. Tukiendelea basi Bwana Aidan, kwamba kipaumbele chako kingine ni kipi katika kuweza kuomba kuongoza jimbo la Iringa mjini?
Nashukuru sana. Kipaumbele changu kingine ilikuwa ni kwamba mtu yoyote duniani ambaye unazungumza na unamshukuru Mwenyezi Mungu, huwezi kuzungumza jambo lolote, ni lazima kwanza uanze na kutaja neno mazingira. Mazingira ndio yanatupa hewa safi. Mazingira ndio yanatufanya sisi tuishi katika mfumo wa aina gani. Sasa eneo la mazingira ni pana na ni eneo ambalo kwa sababu mimi nashukuru na nafurahi kwanza kupata fursa ya kuzungumza kwamba kuna watu wengi wamekuwa wakipuuza eneo hili la mazingira. Sasa mazingira, kwa sababu mimi kwanza kama endapo nakuwa mbunge, tafsiri yake nitakuwa diwani. Tuna kamati pale, kamati ya mipango na mazingira.
Yeah.
Sasa kamati kama hizi zikiwa mle halmashauri, wanafikiri ni vitu vidogo vidogo vya kawaida. Ikumbuke kwamba halmashauri yetu sisi tuna Wakazi wako karibu 158,000. Sasa kama unakuwa na wakazi 158,000, tafsiri yake ni kwamba tuna kata 18, si ndio?
Yeah.
Lakini pia katika jimbo letu tunakuwa na tumepewa fursa ya kuwa na wabunge wawili.
Yeah.
Yaani unakuwa na mbunge yule wa jimbo na mbunge wa viti maalum.
Wa jimbo na mbunge wa viti maalum.
Sasa nitafanya nini? Nachokwenda kufanya ni kwamba ni lazima tuanze kurudisha uoto wa asili katika manispaa yetu kwa kuanza kutafuta namna gani ya kuweza kupanda miti ya kutosha katika maeneo yetu. Nafahamu halitakuwa kazi jepesi, lakini hakuna linaloshindikana kwenye dhamira.
Sasa uone kwamba huo mkakati ambao ulikuwa nao kwamba mbunge ambaye anamaliza muda wake Mchungaji Peter Simon Msigwa pia alikuwa ni waziri kivuli wa maliasili na utalii, lakini hayo ambayo unasema wewe kama yeye aliweza kushindwa kuyatekeleza, wewe utatekeleza vipi?
Kila moja na mipango yake na malengo yake na namna gani anaweza akafanya jambo. Nazungumza hivi kwa sababu mimi ninavyofahamu faida ya mazingira, ninavyofahamu mji wa Iringa kwa ujumla, tulikuwa tunaweza kushuka huko chini maeneo ya Ruaha yale, kulikuwa na ndege wengi wazuri sana, kulikuwa na kijani fulani ambayo kweli unaona Iringa kabisa iko sawa sawa. Ukienda maeneo ya Gangilonga, ukienda Wilolesi, kulikuwa ni eneo ambalo liko zuri sana. Lakini ongezeko la watu, ongezeko la shughuli za watu, ongezeko la shughuli za binadamu ndio ambalo limepelekea kwamba tumeanza kuharibu mazingira yetu. Sasa tunafanyaje kwamba ikiwezekana, ili tuweze kutunza, tufanye conservation ya mazingira, jambo kubwa la kufanya ni kuanza kutanua mji. Watu wasifikirie kubanana katikati ya mji tu. Kubanana katikati ya mji ndio ambapo kunasababisha watu wanaenda wananunua sehemu fulani, anafyeka miti, anafanya nini. Lakini tulikuwa tunautanua mji, tuanze kwenda mbele kuutanua mji kwa mbali, kwamba sio lazima eneo katikati ya mji ndio ambapo tufanye shughuli za binadamu, hasa ujenzi. Kwa hilo litakuwa la kwanza. Lakini la pili ndio hilo, kupanda miti hasa.
Yeah.
Tupande miti kwa wingi ili tuweze hatimaye kurudisha uoto wetu wa asili katika eneo letu. Pale tutapata hewa safi, pale tutapata tutavuta pia wageni kwamba Iringa kuna mazingira mazuri, Iringa kusafi. Kwa wageni kutoka mataifa mbalimbali ambao wanakuja hawatapenda kuja kumisi kuja katika eneo hili. Na lingine tulikuwa tunazungumza swala la mazingira.
Mazingira
Sikutaka kulizungumza kiurefu sana kwa sababu hilo linahitaji pia wataalamu, na mimi ni mwoga sana kuzungumza kitu ambacho kitakuwa na wataalamu.
cha kitaalamu.
Kwamba nizungumze tu kwamba kwa sababu nalo hili ni jambo la kitaalamu, tutatumia zaidi wataalamu wa maliasili na utalii kwanza kulitengenezea mkakati na tutalipa kipaumbele.
Sasa labda Bwana Aidan, kabla hatujafika mwisho kwa siku ya leo, japo tutakuja kuendelea, mtazamaji, kwamba hiki ni kipindi kirefu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mheshimiwa mgombea ubunge jimbo la Iringa mjini amekuja na ahadi zote hizi ambazo atakwenda kuzitekeleza, lakini ahadi zote hizi zishike mwenyewe, ahadi zote hizi ambazo pia mbunge aliyeko madarakani aliziahidi na akashindwa kuzitekeleza. Kwa hivyo amekuja na nondo za kutosha kwamba haongei kwa kubahatisha, anaongea akiwa anamaanisha, anaongea lakini akiwa ana data za kutosha. Ndio maana amekuja na nyaraka hizi kwa ajili ya kuweza kumwaga kila kitu kwa wewe ambayo unamtazama wewe mwanachama wa Chadema, kwamba utapima sasa kwamba kama huyu ana haya, mbunge alikuwa na yale, utekelezaji wake alikuwa vipi na nani niweze kumpa. Tumpe Msigwa, tumpe Nyarusi, tumpe Bwana Andrew ama tumpe Aidan, kwa sababu hapo wagombea wanne, lakini huyu ameamua kuweza kuja kueleza vipaumbele vyake na hakuna anayemzuia kuweza kueleza vipaumbele nini ambacho tutafanya. Kwa hivi tutakuja kuweza kuendelea tena hapo kesho, lakini kwamba labda mwishoni hapa Bwana Aidan, kama utabahatika kuwa wewe ndio mbunge, yani kwamba chama chako Chadema wakakupitisha kuwa mgombea na wananchi wa Iringa mjini wakakuchagua wewe kuwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini,
Ndio, ndio.
labda Msigwa sasa hapo nafahamu kwamba nafasi atakuwa tena atarudi kwenye shughuli nyingine za kufanya.
Ndio.
Sasa labda utamsaidia vipi Msigwa kuona kwamba mnafanya naye kazi katika ofisi yako?
Kwanza jambo la msingi, Msigwa ni kiongozi mkubwa ndani ya chama. Ni mjumbe wa kamati kuu, lakini pia yule ni mwenyekiti wa kanda. Kwa maana ipi kwamba shughuli zote hizi nazozizungumza bado yeye pia atakuwa ndo msimamizi.
Kwa hivyo atasimamia kile kwenye ofisi yako.
Kwa hiyo kwamba manake atakuwa anaweza kunihoji kwamba bwana uliahidi hichi, je?
Aya, anasema kwenye ofisi yako utampa kitengo gani Msigwa?
Kwenye ofisi yangu siwezi kumpa kitengo kwa sababu si mtaalamu.
Sio mtaalamu, hana sifa.
Sio mtaalamu. Sio mtaalamu. Ofisi yangu mimi tutawapa kipaumbele wataalamu. Lakini huyu bado ataendelea kutumika kama mshauri wa kunikumbusha kwa sababu yeye ndio msimamizi wa shughuli za chama nyanda za juu kusini.
Kwa hivyo utamlipa mshahara kama mshauri au atapambana na hali yake?
Huyu yani yeye hii ni tuseme tu kwamba yani kama unavyofahamu kwamba yeye ni mwenyekiti wa kanda. Tayari atakuwa kiongozi ndani ya chama. Tayari atakuwa ananisimamia mimi. Kwa hiyo
Yaani wewe ukiachana hizo nafasi ambazo tayari alishapambana mwenyewe akazipata, wewe kwamba ambao umepokonya sana nafasi yake kwa sababu umemnyang'anya tonge mdomoni na yeye ana njaa, kwamba utampa nafasi gani ili njaa isiendelee kumpiga?
anazo. Huyu atanufaika vipi kama mimi nakuwa mbunge? Nimeshaahidi kwamba mimi viongozi wangu wa chama na walipa mshahara, 30% ya mshahara wangu utaelekezwa kwa viongozi.
Kwa hivyo na Msigwa atalamba 30%.
Kwa kama naye yupo kwenye hilo eneo manake atanufaika. Kwa hiyo nishatangaza wazi wazi, wala sifichi.
Kwa hivyo hawa kina Mgona Kulima, kina Nyarusi, nani
Kama ni viongozi hilo ni kama ni viongozi.
kama viongozi, lakini mimi namzungumzia, achana nao wengine ambao wapo kwenye mfumo ambao huo rasmi ambao unajiwekea. Nazungumzia Msigwa kama Msigwa ambaye wewe umeenda kukaa kwenye kiti chake cha kibunge pale, kwamba utampa nafasi gani Msigwa?
Msigwa kwa sasa sema ni mfumo tu wa siasa za Tanzania. Kwa nafasi ninayozungumza alionayo ya mwenyekiti wa kanda, hata ubunge kwanza hauna maana.
Aya, nasema achana na hizo nafasi za
Sitampa nafasi yoyote kwa sababu sio mtaalamu.
hata kuja kukaa ofisini kwa nani katibu wako.
Huwezi kuwa katibu kwa sababu sio mtaalamu. Mimi nitakwenda kutumia wataalamu.
Kwa hivyo Msigwa hatapata nafasi yoyote kwenye ofisi yako.
Kwa kweli hatapata nafasi yoyote kwa sababu si mtaalamu.
Mtazamaji,
Lakini la mwisho nitaka nimalize tu kwamba jambo la mwisho ambalo ni lazima tuliangalie kwa makini, sisi ni vijana. Kumekuwa na ili nalo tutalitizama kwamba kwa sababu 10% ya mapato ya halmashauri ni lazima ielekezwe kwa vijana. Sasa hii mikopo imekuwa na mfumo ambao bado haujaeleweka. Sasa kama unakuwa na mbunge ambaye ana mambo mengi mengi nje ya utaratibu wa kawaida, maana yake huwezi kufanya nini? Huwezi kulitekeleza hili. Vijana na kina mama wanataka kupata mikopo. Kwa hiyo hili tunakwenda kulifanyaje? Tukwenda kuanza kama halmashauri, mimi kama mbunge, kuhamasisha na kukumbusha jamani, mikopo kwa vijana. Na tutaenda kuweka utaratibu ili kila kijana aliyopo katika manispaa ya Iringa na kila kijana aliyopo katika eneo letu au kila mwanamke kwa mujibu wa utaratibu wanakwenda kunufaika na hili eneo, kwa sababu liko wazi, walemavu, kwa sababu liko wazi.
Na walemavu pia
Na pia tutoe kipaumbele hasa kwa walemavu kama tunavyozungumza, kwa sababu hawa wanakuwa na shughuli maalum, kwamba hawa watu sasa watizamwe kwa umakini zaidi. Nisije na mfumo ule ule wa zamani wa kupuuza, kwa sababu mimi naweza. Kwa sababu gani? Mimi najua nimetoka sehemu ya chini na nimetoka sehemu ya chini, kwa lazima nitalizingatia hili swala la kuhakikisha vijana wenzangu na watoa hapa walipo, twende hatua inayofuatia.
Na vitisho bado unapokea.
Vitisho kweli napokea. Vitisho napokea, lakini sio kwamba eti vinaniondoa sana kwenye mbio zangu za
Ni sawa na chura kumtisha tembo.
vitisho ni kawaida, hasa unapowania nafasi kubwa kama hii, kwa sababu yule unayepambana naye sio mtu mdogo, na pengine yeye unaweza kukuta husiki, hasa wapambe ambao wanahisi tutapoteza baadhi ya vitu fulani ambavyo tulikuwa tunanufaika.
Ajira. Posho posho.
Hilo lipo tu wazi, wala sio la kuficha. Lakini mimi katika hili nimelitazama katika hili swala vitisho, niwatoe wasiwasi hasa wanachama wa Chadema. Haya ninayozungumza mimi, nikisema mgombea fulani hajafanya hiki, lile sio kosa. Usisubiri mpaka CCM waje wazungumze. Usisubiri mpaka chama kingine kije kizungumze. Tunapozungumza sisi hivi ndipo tunapojiivisha vizuri. Linapokuja kutoka linakuwa kama halina, ni la kawaida.
Yeah.
Hasa wanataka tuyafiche mambo.
Mseme mazuri.
Niseme nitajenga ofisi. Ofisi ambayo Msigwa ameshindwa, hawataki niseme kwamba Msigwa miaka 10 kashindwa, na kibaya zaidi hadi michango tuliyoichanga nayo wamechukua, haieleweki.
Wamepeleka wapi?
Sasa nikizungumza utasema naua chama au naimarisha chama? Mimi na nia njema kwamba tena ilichangwa waziwazi, sio kwamba ya kuficha. Na wanachama wanalalamika, mimi wananiambia bwana, tulisemee hili, tumechanga hela Mwembetogwa, tumechanga hela sokoni, tumechangisha watu ili tupate ofisi. Watu wana uchungu na chama chao, wanataka waone ofisi, lakini mnachukua fedha za wanachama mlizozichangisha, kwa sababu nyinyi mna vyeo, mnaenda mnakaa nazo, Mnazidampo huko. Kwa sababu tushawahi kuuliza kwamba hii ofisi tunaipateje, na michango tumeshaanza kutoa, tunaambia kwamba kuna jengo limepatikana pale Mshindo, lakini hatuwezi kuwaambia nyinyi wanachama kwamba eti tukiwaambia iko sehemu fulani watu wa CCM wataenda kulinunua. Kwa hiyo tukakaa kimya. Kwa miaka inazidi kwenda. Leo tayari miaka 5 ile imeisha. Si wamejisahau, miaka sasa 10 imekatika. Hakuna cha ofisi, hakuna cha ofisi ya kata, wilaya wala nini. Miaka 10 wabunge watatu tumewapata.
Sasa wewe ukipewa utajenga ofisi kwa muda gani?
Mimi endapo napata hii nafasi, kwa sababu hili ni jambo dogo na sijengi mimi peke yangu. Hata miezi mitatu haichukui, lazima tuwe na ofisi kwa sababu tuna wanachama wengi. Unapozungumza saa hizi Chadema na wanachama wengi na wana uchungu kweli kweli, ili linawauma. Mimi wameniambia kwamba brother, wewe sasa umepata fursa, simamia swala la hii ofisi. Huyu kashindwa, anadhalilisha chama, anaua chama. Yaani unapokuwa utekelezi mambo ya msingi kwenye chama, kwa mfano hili swala la ofisi ndio ambalo wapinzani wetu wanalitumia. Maana yake yule mtu sio kumchekea, anaua chama. Na hiki chama sisi ni vijana, tuna ndoto nacho. Kuna vijana wana ndoto nacho, kikipotea maana yake umeua ndoto za baadhi ya watu. Kwa hiyo tutalizungumza waziwazi ili liweze kuwa wazi kwamba michango tuliyochanga tunahitaji tupate sasa ofisi. Mtangazaji, mimi naomba kwa leo kuhusu niweze nikalifafanua kwa muundo.
Basi mtazamaji, wakati tunakwenda mwisho kabisa kwamba matukio yote haya utayapata katika chaneli yako pendwa ya Matukio Daima. Hii unaipata kupitia YouTube. Ukiingia YouTube kwamba tafuta Matukio Daima, ambapo zitakuja Matukio Daima 3, Matukio Daima kawaida, Matukio Daima TV na Matukio Daima Iringa. Kati ya hiyo mojawapo tu utaona pembeni kumeandikwa subscribe. Basi pale pembeni wewe bonyeza pale, ukishabonyeza utakuwa umejiunga na Matukio Daima. Lakini ili uweze kupata matangazo ya moja kwa moja na mambo mazuri tayari yamekwisha fika, kwamba wakati wote sasa kuanzia sasa basi utapata matangazo yetu moja kwa moja. Vifaa vya kazi tayari vipo, moja kwa moja utapata matangazo live bila chenga.
Hongera sana, hongera sana.
Kwa hivi mtegemee kwamba sasa hivi ukituita ofisi ya mbunge pale tunaenda kurusha moja kwa moja.
Mambo mazuri yanakuja. Sasa.
Kwa hivi hakikisha kwamba umejiunga na Matukio Daima kwenye kengele tatu pale kwenye kusubscribe.